Katika kuhakikisha tunafikia lengo hili, serikali imeandaa mkakati ambao unategemea kuwafikia Watanzania zaidi ya asilimia 80 kuwa wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo 2034. Katika kutekeleza azma hiyo, serikali inaendelea na kampeni ya matumizi ya nishati safi ya kupikia, na ili kurahisisha na kuwafikia Watanzania wengi kuanza kutumia nishati safi, mwaka jana tumeanza kutoa ruzuku ya mitungi ya gesi, ambapo kwa mwaka uliopita wa fedha jumla ya mitungi 104,000 imetolewa, na kwa mwaka huu wa fedha tutaendelea kutoa mitungi 450,000. Pamoja na hilo, tunaendelea kuhakikisha taasisi zenye watu 100 zinaendelea kubadilisha mifumo na kutumia gesi. Nishati safi ya kupikia zipo za aina nyingi ikiwemo gesi, majiko ya umeme yanayotumia umeme kidogo, majiko banifu yanayotumia mkaa safi, majiko ya ethanol na majiko mengine yaliyoboreshwa yanayokuwa ya nishati safi. Rai yetu ni kubadilisha fikra. Wengi hudhania mapishi mazuri ni yale ya mkaa tu, ila mapishi mazuri ni ubunifu na kujiongeza.
Wote baba ntilie wote ambao mnaenda sasa kukua kutoka hatua moja kwenda nyingine, na naamini tutakapoonana wakati mwingine hamtakuwa tena mnaitwa baba ntilie na mama ntilie, lakini mtakuwa wamiliki wa migahawa mikubwa mikubwa hivi. Ndugu zangu, tumefanya zoezi hili kama ambavyo mmewasikia wengine wakisema, lakini kwa kifupi, kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kama mnavyofahamu yeye ndio kinara wa nishati safi ya kupikia Afrika na sasa ametambuliwa duniani kote, yeye ndio kinara wa nishati safi ya kupikia. Dr. Samia oye! Sasa tunapofanya mambo kama haya ni kwa ajili ya kwanza kufundishana kina mama, kina baba, wale ambao mnatupikia chakula kwenye maeneo mbalimbali, mkiweza kupika kutumia gesi hapa uwanjani, tunaamini majiko haya ambayo mtapewa, ambayo haya majiko ni zaidi ya 1000 mtakayopewa leo, mnapoenda kwenye migahawa yenu, mnapoenda kwenye vijiwe vyenu vya kupika chakula, hamtatumia tena nishati ambayo sio safi, ambayo inaleta madhara kwa afya zenu, lakini pia inaleta madhara kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana wadau wetu Oryx ambao kwa kweli wamekuwa wakiungana na sisi kila wakati tunapowapelekea mawazo, na kwenye wazo hili pamoja na ukubwa uliopo, lakini walishirikiana na sisi na wameshirikiana na sisi na wanaendelea kushirikiana na sisi. Oryx tunawashukuru sana, asanteni sana sana kwa kuwa wadau wetu. Na sasa tunawashukuru kwa sababu pamoja na kwamba mmeleta majiko haya 1000, lakini mmetoa na hayo ya ziada ambayo yanatolewa kama zawadi, kwa maana ya kwamba wale ambao ni washindi wanapata mitungi mikubwa zaidi, lakini pia wanapata majiko yenye sahani mbili ambayo itawarahisishia zaidi kukuza biashara zao. Kwa hiyo pamoja na kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusu nishati safi ya kupikia ili tusitumie nishati chafu ama nishati isiyofaa ama nishati inayoathiri afya zetu na pia mazingira, lakini tuko hapa pia kuwezesha nyinyi kina baba mlioshiriki zoezi hili, ninyi kina mama mlioshiriki zoezi hili kiuchumi, kwa sababu majiko haya huwa yanauzwa, lakini nyinyi mtapewa bure.
Uboreshaji wa afya. Nchini Tanzania wananchi 33,000 wanakufa kila mwaka kutokana na kuvuta moshi na chembe chembe zinazotokana na mkaa na kuni. Kupika na Oryx LPG itaondoa hii. Mbili, ulinzi wa mazingira. Kupika kwa kutumia Oryx LPG huzuia ukataji miti, kwa hiyo husaidia kulinda mazingira yetu. Ana upepo nyingi leo. Tatu, uboreshaji wa hali ya maisha. Kupika kwa kutumia Oryx LPG huzuia wanawake kutumia masaa mengi na nguvu nyingi kukusanya kuni kutoka msituni.